Kubwa ambacho mashabiki wa Simba wanatakiwa kukipata au Simba nzima anatakiwa kupata ni timu kwenda robo finali. Swala imecheza vizuri, imecheza vibaya, kwa sasa sio kitu cha msingi. Unaweza ukacheza vizuri na ukafungwa na mambo yakawa magumu. Labda niwakumbushe mechi ya Yanga na Wasudani.
Al Hilal Omdurman.
Mechi zote Yanga kacheza vizuri, lakini katolewa. Ndio anachotaka mashabiki wa Simba? Jibu ni hapana. Kwa hiyo issue sio kucheza vizuri, issue ni kusonga mbele. Kwa mashabiki wa Simba ambacho mimi naweza nikawashauri, nyie isupportini timu yenu, ishangilieni, jaeni uwanjani, isupportini kwenye kila mnachoelekezwa na viongozi wenu, timu iende robo finali, sehemu ambapo Simba ameshazoea kufika, ili mazoea ya kwenda robo finali nayo yaonekane ni kawaida kama ambavyo hivyo kwenye group stage, mambo yawe sasa nusu finali. So kusema ucheze vizuri, ufanye hivi, unaweza ukacheza vizuri na usishinde. Kwa cha muhimu kwanza ni mbinu za ushindi. Kama ushindi kwa timu mnaocheza nayo haiwaruhusu nyie kuposesi mpira, chezeni hizo hizo ndege. Ndege inamaanisha mpira mirefu, sijui kama tunaelewana. Pigeni tu mipira mirefu, fungeni goli, waiteni kati, wacheze. Ndio hivyo. Ndio nimetoa mfano wa hiyo timu, walikuwa wanaachiwa wanacheza, wale jamaa wakapata papa moja chwa, wakatulia, mechi imeisha. Ndio mpira ulivyo, mpira ni mbinu. Ukitaka mpira wa entertainment sasa unasubiri mtu ambaye unaona umemzidi. Yaani kama leo na sports. Simba anapiga mpaka pasi 20. Una enjoy kwa sababu unamudu, lakini ule ambaye uko naye kwenye level moja, tafuta mbinu ya kushinda usonge mbele.
Pasco, Simba ana 180 dakika za kimataifa Dar es Salaam Jumanne dhidi ya Vipers marudiano, lakini pia ana mchezo mwingine mkubwa hapa hapa dhidi ya Horoya. Kwa namna ulivyotazama leo kutoka kwenye mechi ya ugenini dhidi ya Vipers na leo kwenda Jumanne sasa, unafikiri Simba ni maeneo gani au ni nini wazingatie ili mwadau wa Ramadhani mambo ya heri?
Kuchukua kipimo kwenye mechi ya leo nitakuwa mwongo. Tuchukue Vipers ya kule Uganda. Kile ndo kipimo sahihi. Simba wako vizuri. Tangu mwanzo kuna watu walinioji nikawaeleza mechi ngumu kwa Simba ambazo huenda akafungwa nje ndani ni mechi dhidi ya Raja. Sababu bahati mbaya yule nilikuwa namueleza naye alikuwa shabiki wa Simba akanikasirikia. Lakini baada ya mechi ya hapa amekubali, anasema kama ametupiga tatu kule hatushindi bana, wewe ulisema. Nikamwambia no. So nilisema mtu akikuzidi kubali, sio mpaka akufunge. Tukubali tu mpira wa Morocco uko juu. Kwamba mpira wa Morocco uko juu, wale bwana wametuacha mbali. Kwa hiyo ukipata sare au ukishinda alhamdulillah, lakini si kwa sababu ya kiwango chako kwamba wewe una kiwango kuliko wao. Lakini kwa Horoya na Vipers, hii ya Vipers unaweka pembeni kwanza, imeshaisha. Mechi ya Horoya ndo Simba inabidi wapambane kuweza kupata points. Mtu ambaye umemfunga kwako huwezi kukubali. Yaani wanasema mbwa kwake ndo huwa anabweka. Sasa kama kabweka ugenini, huku nyumbani ndo anatamba yeye tena. Yaani angekuwa na mabawa angefanya kama jogoo lile anavyofanya. Unajitanua namna hii. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na mechi ya Vipers hapa. Ni class mbili tofauti. Yaani kwanza Simba huwezi kuwafananisha na Vipers kwa kiwango, haiwezekani. Hata kwa uzoefu, hata kwa historia, hata yani ukienda kwenye historia ya Vipers, kikubwa ambacho utakikuta kwao ni kwamba zamani walikuwa wanaitwa Bunamwaya, basi umemaliza kazi. Lakini vipi historia ya Simba kwenye michuano hiyo? Kwa hiyo huwezi, yani huwezi, sisi tunataka tuonekane tu kwamba Simba sijui hizi timu zetu tuziheshimu, historia yake ni kubwa kwenye hii michuano. Huwezi kufananisha na vilabu vinavyotuzunguka sisi. Haiwezekani. Watu ambao walikuwa wanakuja vizuri na pengine wangekuwa challenge kwa timu za Tanzania alikuwa ni Gor Mahia, lakini na wenyewe migogoro yao kwenye chama chao cha soka, kwa shirikisho lao, wanaanza kupotea taratibu. Lakini kwa hao wanaotoka Uganda hapa, timu inatoka Rwanda, inatoka Burundi, kwa timu za Simba na Yanga, tuheshimu timu zetu jamani.
Pasco.
Ulizotangaza hapa, labda unaweza ukatuambia ni moment gani bora ambayo umeitangaza?
Shishwa.
Nadhani goli la Dogo Mohamed Musa.
Goli la mota.
Yani alishuka chini, amevuka mstari wa katikati, akachukua mpira akampasia Firi, alafu akaomba kwa kuonyesha mkono kabisa, bwana niwekee hapa. Sasa unajua Firi professional, akajiondolea lawama kwa sababu alikuwa anaweza kwenda yeye mwenyewe. Akaambia wapo yeye, akamwekea pale pale. Dogo hajatuliza, hajafanya nini wala hajaangalia golini, akaipiga moja kwa moja akafunga. Ilikuwa ni moment nzuri sana. Kwa hiyo wewe kama mtangazaji pia unakuwa na vibe la kutangaza mambo vitu kama hivyo ya.